Zikiwa zimesalia siku tatu kufika kilele cha wiki ya Mwananchi, lakini pia ikiwa imebakia wiki moja na siku kadhaa kuelekea mchezo wa ngao ya hisani, lakini pia zikiwa zimesalia wiki mbili kuelekea Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa upande wa klabu ya Yanga, siku ya hii leo imeweka wazi orodha ya wachezaji ambao watatambulishwa siku ya Wananchi, lakini pia kikosi ambacho kitatumika kwa msimu wa mwaka 2022-2023. Tunafahamu baadhi ya wachezaji wameondoka ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao wamesajiliwa ambao hawakuwepo msimu uliopita. Hii yote ni kwa ajili ya kuongeza nguvu na kufanya kikosi kiwe kwenye ubora kuelekea msimu ujao. Wanafahamu msimu uliopita hawakuweza kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Hivyo kwa upande wa Yanga wamefanya usajili wa wachezaji wa kimataifa tu ili wafanye vizuri pia kimataifa. Niende moja kwa moja kukutajia orodha ya wachezaji ambao watahusika kwa msimu ambao unafuata. Kwa upande wa magolikipa yupo Abdultwaribu Msheri. Tunafahamu bwana mdogo huyu alionyesha uwezo wa hali ya juu msimu uliopita na hata pia timu ya taifa anaitwa. Wakati huo pia Djigui Diarra, golikipa huyu kutoka huko nchini Mali, naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwa msimu ambao unafuata. Eric Johola, licha ya kushinda kuonyesha kile ambacho mashabiki wengi walikuwa wanakitarajia kutoka kwake, lakini bado kwa upande wa klabu ya Yanga wameendelea kumweka kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwa msimu ujao. Upande wa mabeki, Juma Shaban yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika msimu ujao, beki huyu kutoka huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati huo pia beki mwingine wa kulia atakuwepo Kibwana Shomari. Ya maana kwamba ukitazama hapo kutakuwa na bato msimu ambao unafuata kati ya Juma Shaban pamoja na Kibwana Shomari. Na wote kwa upande wa Kibwana tunafahamu kikosi cha taifa aliitwa. Upande wa Juma Shaban mara kadhaa pia amekuwa akiitwa kwenye kikosi cha Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo licha ya kutopata nafasi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo mabeki wa pembeni kushoto, Yanga kutakuwa na mabadiliko, ingizo jipya. Johis Lomalisa tunafahamu pia alikuwepo kule ligi ya Angola, lakini pia David Bresson ambaye pia kwenye msimu uliopita kuweza kuonyesha kile ambacho mashabiki wengi walikuwa wanakitarajia, hivyo ni muda wake kuweza kuonyesha nini haswa ambacho alichonacho. Upande wa mabeki wa katikati yupo nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia yupo Yannick Bangala ambaye mara nyingi amekuwa anachezeshwa kwenye eneo la beki kwa msimu uliopita, hivyo sasa ni rasmi ataenda kutumika kwenye eneo hilo. Wakati huo pia Dickson Job yupo pia kwenye orodha, Ibrahim Bacca yupo kwenye orodha pamoja na Abdara Shaibu Ninja, na hao ndio mabeki ambao watahusika moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga msimu ujao. Upande wa viungo wa katikati, Zawadi Mauya tunafahamu pia aliongeza mkataba mpya ndani ya kikosi cha Yanga, lakini pia ingizo jipya Gael Bigirimana tunafahamu pia ubora wa mchezaji huyu kwa kucheza ligi kuu ya huko nchini Uingereza. Kwa hiyo ni mmoja mchezaji ambaye atakuja kuleta kitu cha kitofauti. Wakati huo pia Khalid Aucho naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika moja kwa moja kwenye kikosi cha Yanga msimu ujao. Abubakar Salum naye pia yupo kwenye orodha pamoja na Faisal Salum Toto, Fei Toto, na hao ndio viungo ambao watakwenda kuchambua vizuri kwa msimu ujao ndani ya klabu ya Yanga. Wakati huo pia mawinga yupo Dennis Nkane, tunafahamu bwana mdogo huyu yupo vizuri kweli kweli, lakini pia Dickson Ambundo naye yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watahusika, ni winga huyu pia. Stephane Aziz Ki naye pia yupo kwenye orodha, winga huyu pia. Lakini pia Bernard Morrison naye yupo kwenye orodha. Wakati huo pia kuna Farid Maliki Musa naye pia yupo kwenye orodha, mara kadhaa msimu uliopita alikuwa akitumika kwa kuwa beki wa kushoto. Lakini pia Jesus Duka Pelimoloko naye ataendelea kuwepo kwenye kikosi cha Yanga kwa msimu ambao unafuata. Upande wa washambuliaji, Bwana mdogo Yusufu Athumani ataendelea kuwepo ndani ya klabu ya Yanga msimu ambao unafuata. Wakati huo pia bwana mdogo Crispin Ngushi naye pia atakuwepo, sajili ambao alisajili Yanga kipindi cha dirisha dogo msimu uliopita. Lakini pia Lazarus Kambole, ingizo jipya hili ndani ya klabu ya Yanga, wana Yanga wanatarajia mambo makubwa kutoka kwake. Lakini pia Heritier Makambo yupo kwenye orodha pamoja na Fiston Kalala Mayele naye pia yupo kwenye orodha. Na hao ndio wachezaji 28 ambao watahusika moja kwa moja upande wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Kwa upande wako ni mchezaji yupi ambaye unatarajia atafanya makubwa zaidi kwa msimu ambao unafuata? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, jina langu naitwa Chicharito JR. Uko Instagram nitafute tu Chicharito JR presenter utaweza kuniona, lakini pia Swahili Media tu follow, tunatumia Swahili Media, utapata taarifa mbalimbali huko. Asante.